CCM oye! Kidumu chama tawala! Mimi kwa jina naitwa Musa Mandarasi Mkoma, mtetezi wa wanyonge wa vitongoji vinne na wananchi wote. Mimi nikiwa naitwa Musa Mandarasi Mkoma, nimepita hapa mbele na waomba kula tarehe 27 ili niwaongoze kwa amani. Jina langu ni dogo sana, lakini analifahamu Mungu. Na nimesimama hapa nataka nizungumze kwa sababu nilikuwa kwenye utekelezaji, kwa sababu nimesikia wanasema muda ni mchache. Niseme kwamba mwaka 2016 nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Mbakati, na kipindi hicho wananchi mlikosea kidogo. Madhara nataka niwaonyeshe yaliyojitokeza kipindi hicho. Baada ya kukosea, wale ndugu wakatelekeza kijiji, shule ilitaka kufungwa, au niseme shule walitaka kufunga kipindi hicho, mimi nikiwa mwenyekiti wa kitongoji. Choo cha shule kikawa hamna, tukashirikiana na mheshimiwa diwani Tumaini Mzumbwe. Mimi nikawa naenda kuchukua vifaa, diwani alitupa bure. Naomba tumpigie jamani. Tukajenga choo cha matundu, tukajenga choo cha kisasa matundu 4. Mpigie makofi yaongezeke. Tena 2020 baada ya kunichagua kuwa mwenyekiti wa kijiji, jengo la shule likakatika kuta mbili. Musa Mandarasi Mkoma akatoa fedha ya kwake 250,000, kuta zikajengwa. Tena Musa Mandarasi pamoja na serikali yake amejenga choo cha matundu 6, kero ya vyoo pale shuleni ikaisha. Tena huyo huyo Musa akasema, Mumba naifahamu ilikopotelea, zahanati ilikuwa humu, tumejenga na ninyi zahanati inapendeza. Mpaka Daktari Kayomba akasema, Musa ulikuwa wapi kuja kuwaokoa wananchi wako hawa? Nikasema nimekuja. Jambo lingine ambalo tumefanya, faida hii hamtaiona leo, baada ya miaka 10 mtaiona hiyo faida. Kijiji cha Mumba, Musa Mandarasi Mkoma na serikali yake tumepanda miti eka 8 eneo la Urungu hapa, ni mali yenu. Lingine ambalo nataka nizungumuze, tupige makofi mengi sana. Kijiji cha Mumba tumepata mradi wa milioni 50, jengo la familia mbili, milioni 50 hiyo ukisema uilaze, yani kuanzia hapa 10,000 10,000 mpaka zinafika Zambia. Mpigie mheshimiwa diwani makofi. Mpigie Oran Manase Jeza makofi. Mpigie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu makofi. Kwa sababu mlifaulu, mpigie na Musa Mandarasi Mkoma makofi. Kwa sababu tuliyoyafanya ni mengi.
Kingine ambacho ndugu zangu wametoka kuzungumza hapa, wakasema jamani, mkikosea, mkiweka doa songa mbele, mkaweka doa moto moto, uzuri Musa amefika eneo lile lile ambalo tulikaa hapa tukawa tunalia, tunasema e Baba uliye juu mbinguni, tunaomba utuone, tusaidie, maji yaje. Na Mungu akapiga tiki. Diwani alikuwepo, Musa Mandasi Mkoma alikuwepo, mpaka niseme na mbunge alikuwepo, hata kama hakuonekana, mpigie makofi. Kingine niwaambie, Mungu akiwapa vingi sana, mnaweza mkajisahau, baada ya kujuta mkakumbuka. Kijiji cha Mumba tumepata mfuko wa jimbo mara mbili. Kwanza mpigie diwani makofi. Tumepata bati 36 geji 28. Tumepata simenti mifuko 60 zimeenda kwenye jengo la zahanati. I love you Samia. Niongezee na lingine, sikilizeni wananchi. Kingine ambacho mheshimiwa diwani ametusaidia, mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa rais wametuletea umeme kijiji cha Mumba, ingawa bado wanaendelea kusambaza, utaenea vitongoji vyote vinne. La mwisho, au niseme siku ya tarehe 27, naomba hebu wale wajumbe wasimame, kwa sababu mmenipa majembe. Wale wajumbe wote
Jomba, mjomba.
na sasa
Wakae hivi. Mkae hivi mpige picha. Kaeni huko hivi.
na aha, hebu kaeni haraka haraka. Hebu sawa. Ningwa ambacho nataka niongee hapa, nasema hawa wajumbe, chekecheo imetumika kuchekecha. Bamwata kumanya we nati chekecheo insekesero yisekesire mwemwe mwe mwasekesaga inze bapatie haneva abandi ngubarabira kuti mwebaya tarehe 27 mubape ikura bondi banabo inga mwabiki doa mumunemwe ikosa likayibaga munemwe mukayirira kuwa kushimbira nakumo barabe lya mwisho natindi mwebaya kwa sababu isikilyo tulivyama kama vevere natindi mwebaya mukenyaje pepa ti CCM CCM abana Chadema wondi babishi kulepe takashe rukosere leti kulepa siemu kuti pawo yo ndipo ponyepa ijamaa ini iyi gavana imperere panapa indizi ndonje paka kushe. Nimeshamaliza.